Hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah amridhie, qalat, amesema. Na leo nimekuja na faida hapa kuwasaidia watu kuhusiana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wengi hawajui wake za Mtume. Kwa hiyo leo tutawataja wake za Mtume kwa utaratibu wa kuolewa baada ya kumaliza kusoma hadithi. Qalat, amesema Aisha Allah mridhie, kana an-nabiyyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu fi ruku'ihi, anasema katika rukuu yake, wa sujudihi, na sujudi yake au kusujudu kwake. Yaqulu, anasema fi ruku'ihi, katika rukuu yake, wa sujudihi, na kusujudu kwake, subhanaka, ninakutakasa na kila aina ya mapungufu ewe Allah. Subhanaka, ninakutakasa, kukutakasa na kila aina ya mapungufu ewe Allah. Allahumma, ewe Allah, Rabbana. Hapa Rabbana takdiri yake ni ya Rabbana, ya munada imeondoshwa ikabakia munada peke yake, sawa, ikabakia munada peke yake. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako. Allahumma, ewe Allah, ighfirli, nisamehe mimi. Allahumma, ewe Allah, ighfirli, nisamehe mimi. Subhanak, ninakutakasa, kukutakasa na kila aina ya mapungufu ewe Allah. Allahumma, ewe Allah, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako. Allahumma ighfir li, ewe Allah nisamehe mimi. Hadithi muttafaqun alayhi. Hadithi muttafaqun alayhi ni hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim an sahabiyyin wahidin. Kisikia hadithi muttafaqun alayhi ni hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba mmoja. Ameipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba mmoja. Ikiwa Bukhari kapokea hadithi hiyo kwa sahaba fulani na Muslim akapokea hadithi hiyo hiyo kwa sahaba mwingine, haisemi muttafaqun alayhi, itasema rawahu al-Bukhari wa Muslim, itasema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hizi ni istilahi za watu wa hadithi, na watu wasiokuwa wa hadithi yukhtiuna kathira, wanakosea sana katika hizi istilahi. Utakuta hadithi muttafaqun alayhi anasema rawahu al-Bukhari wa Muslim wa huwa khata, au hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim anasema muttafaqun alayhi. Kwa haya si maneno kwamba tu wewe ukiamua wachagua mwenyewe lipi ambalo umelipenda kulisema katika hadithi hii. Umeamua kusema muttafaqun alayhi au umeamua kusema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na rawahu al-Bukhari ni hadithi ambayo infarada bihi al-Bukhari an Muslim, ni hadithi ambayo amepwekeka Imam Bukhari kuipokea peke yake. Imam Muslim hakupokea hadithi hiyo, si kwa maana yake wala kwa njia nyingine, kapokea Bukhari peke yake. Na ukisema rawahu Muslim ni hadithi ambayo amepokea Muslim peke yake, Bukhari hakuipokea. Wa fi lafdhin akhar inda Muslim, na katika tamko lingine lililopo kwa Muslim hadithi hii, tamko lingine sasa ambalo Kapokea Muslim, Bukhari hakupokea tamko hilo, lakini ni riwaya hiyo hiyo moja. Qala Ibn Jurayj, amesema Ibn Jurayj ambaye ni msimulizi wa hadithi hii. Qultu li Ata, nilisema kumwambia Ata. Qultu li Ata, nilisema kumwambia Ata, kaifa taqulu anta fi ruku'i? Kaifa taqulu anta, unasemaje wewe? Kaifa taqulu anta, unasemaje wewe? Fi ruku'i, katika rukuu. Wewe unaporukuu unasema nini? Ibn Jurayj anamuuliza Ata. Qala, akasema Ata, yani akasema fa akhbarani, akanieleza mimi. Fa akhbarani Ibn Abi Mulaika, amenieleza mimi Ibn Abi Mulaika, an Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, qalat, amesema iftaqadtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimkosa mtume sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja. Iftaqadtu, nilimkosa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja. Wamelala usiku na mtume, ghafla anapapasa pembeni, haoni mtume, mume wake hamuoni. Yeye sasa Aisha haraka haraka akasema fadhanantu, nikadhania, annahu, hakika yeye, dhahaba ila ba'dhi nisaihi, amekwenda kwa baadhi ya wake zake. Fadhanantu, nikadhania, annahu dhahaba, hakika yeye amekwenda, ila baadhi nisaihi, kwa baadhi ya wake zake. Na hii ndo asili ya wanawake, na huu ndo uwanamke. Sawa, ni wapungufu wa dini na akili. Na wala hii sio tuhuma kwa Aisha, ndio mwanamke. Yani mwanamke akiwa hivi ndio anakuwa mwanamke sasa. Na wewe mwanaume, mke wako akiwa hivi usikasirike wala usimpatilize, bali katika nafsi yako ndio uamini ya kwamba ule uwanamke wake sasa unaanza kudhihiri. Ni watu ambao kwa waume zao wametanguliza dhana mbaya zaidi kuliko dhana nzuri. Wala wewe usijifanye kuwa mwema kwamba mke wako sikuzanie dhana mbaya. Yani asili lazima kudhania dhana mbaya. Haunipendi hata kama unampenda, na hasa baada ya kuwa na mke wa pili, yani una wake wawili watatu. Ukishakuwa na wake wawili watatu, wewe ni mtu kupokea lawama, na moyo wako ujiandae kupokea lawama, wala lisikushughulishe hilo. Ukifanya wema atakulaumu, ukifanya ubaya atakulaumu, ukichelewa kuingia nyumbani atakulaumu, umepitia kwa mama fulani, nilikuwa msikitini, muongo, ulikuwa kwa mama fulani. Haya bana, hata kama hujapitia kwa huyo mama fulani, ukiwahi nyumbani, mbona leo umewahi? Leo hujapitia kwa mama fulani leo. Manake yule kule ndio mwanamke, mimi si mwanamke. Sasa hili jambo likijitokeza, wala lisikushughulishe wewe. Mshukuru Allah kwamba alhamdulillah, Allah kanijalia kuwa mwanaume. Sijui na mimi ningekuwa mwanamke ningekuwaje? Sawa. Sasa hizi ni hali za kawaida. Ukimnunulia nguo atakusema, usipomnunulia nguo atakusema. Ukimnunulia bando, si ndio, kifurushi kwenye simu atakusema, usipomnunulia atakusema. Kwa hiyo wewe tekeleza wajibu wako tu basi, endelea na shughuli zako. Ama ukitaka uwabatilize hawa viumbe wa Allah kwa kila wanalokuambia, utakuwa kichaa.
Na ndio maana wakajaa wengi motoni, kwa sababu ni watu ni wepesi kusahau fadhila. Zile fadhila zinazofanywa na mume wake ni wepesi sana kusahau. Maumbile yao Allah kawaumba hivyo. Anaweza akakutukana, akakuletea kejeli, mwanaume gani wewe? Kwani wakiitwa wanaume na wewe utaenda? Si ndio? Wakiitwa wanaume na wewe utaenda? Mimi sina kustiri tu hapa ndani hapa. Na kuvumilia kwa mangapi wewe? Kama vile wewe haumvumilii. Kwa pia na hivyo unamvumilia kwa mengi tu. Sasa hizi ni hali ambazo wanawake wako nazo. Kwa hiyo Aisha ameamka usiku, anapapasa kwenye kitanda, haoni mtume, akajua huyu kishaenda kwa nani? Kwa hiyo ndio dhana ya kwanza kuingia hiyo. Fatahassastu, nikamtafuta, thumma raja'tu, kisha nikarudi. Kwa maana akatoka akaenda kumtafuta, sababu nyumba za wake wa mtume zilikuwa ziko pembeni ya msikiti, na nyumba ya Aisha ilikuwa kama vile pale, yani ukitoka pale kwa Aisha unaingia msikitini moja kwa moja, ndio nyumba yake ilipokuwa. Alafu nyumba za wengine zinafuata pembeni. Ilikuwa ukuliani wa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye alipotoka hakuja msikitini kuangalia Mtume kwamba anaswali au haswali. Yeye kwanza katoka nje kwanza, kaenda wapi? Kwa hiyo fatahassastu, nikamtafuta, thumma rajatu, kisha nikarudi. Nilivyorudi ndani sasa, fa idha huwa raki'u, ghafla kamkuta yeye ni mwenye kurukuu, au sajidun, au ni mwenye kusujudu. Yaqulu, anasema subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta. Akamkuta mtume anasema haya maneno, sababu ali papasa papasa, akamshika akamsikia anasema haya maneno, subhanak, ninakutakasa kukutakasa na kila aina mapungufu ewe Allah, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako, la ilaha, hakuna maabudiwa wa haki, illa anta, isipokuwa wewe. Faqultu, nikasema, bi abi anta wa ummi. Haya ni maneno tumeshaitolea maelezo. Anajilaumu sasa yeye mwenyewe, inni la fi sha'ni, mimi nipo kwenye jambo jingine, wa innaka la fi akhar, na wewe upo kwenye jambo lingine kabisa. Yani ile dhana aliyokuwa nayo sio. Inni la fi sha'ni, hakika mimi nipo katika jambo lingine, wa innaka la fi akhar, na hakika wewe upo kwenye jambo lingine kabisa. Sasa si kwa maana wanawake akishadhania hivyo kwamba ile dhana yake ile kwako ilikuwa ni dhana kimakosa, atakuomba msamaha, atabaki nalo moyoni yeye mwenyewe kwamba kumbe nimemdhania sivyo, afataka zake kimya kimya, ataendelea na shughuli zake. Labda wewe alikutuhumu umechelewa kurudi nyumbani, ulipitia kwa mama fulani, wewe sikupitia, ulipitia hapo, sikupitia. Haya, mkalala. Alafu asubuhi yake akapata habari ya kwamba kulikuwa kuna kikao msikitini. Ushaelewa? Kikao ni kirefu, kikamalizika saa 5 ya usiku au saa 6. Akipata hizo habari haji kukwambia kwamba bana nisamehe, kumbe jana kweli ulikuwa msikitini. Ataendelea na shughuli zake. Hawa ni mapungufu ya wake zetu na ndio wanamke huo. Sasa hizi riwaya zote hizi mbili, hadithi ya 11 na 12, inaelezea dua subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli, ambayo mtu anaisoma katika rukuu na katika sujud. Kwa hiyo dua mbili, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhanaka allahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Na inafaa kufanya jam'u, ukisoma hii na ukisoma na hii, ukakariri zaidi ya mara moja, Au ukasoma mara moja.